Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya St. Anthony Media, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumatano, juma la nne la mwaka C wa Kanisa. Anayekuletea tafakari hii ni mimi Shemasi Raymond Shao wa Jimbo Katoliki la Tanga. Mpendwa mtazamaji, dhamira kuu katika masomo yetu ya leo ni kukataliwa katika uchungaji, na haswa leo tukilenga zaidi katika somo la Injili ambalo tunaletewa na mwinjili Marko. Mwinjili Marko anatueleza leo juu ya utume wa kanisa, utume wa Yesu katika nchi yake mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufika nchini kwao hakusita na kazi yake ya uchungaji, hakusita na kazi yake ya utume, bali aliendeleza bila kuogopa macho ya watu na bila kuogopa maneno yao, na hasa maneno ya watu wa nyumbani kwake, watu ambao walimzoea, walimtazama kwa jicho la usuda, walimtazama kwa jicho la wivu, wakawa na maneno ya hapa na pale kwa ajili ya kazi yake hiyo ya pekee. Bali Yesu Kristo aliangalia na kutazama kiu ya watu wa Mungu wanaotaka kulipokea na kulisikia neno lake. Mpendwa mtazamaji, tunaona leo jinsi watu walivyokuwa wakali na walivyokuwa na maswali mengi. Tunaona maswali kama matano leo katika Injili ya Marko. Mwinjili Marko anatuonyesha juu ya maswali ambayo alikuwa akijiuliza juu ya huyu Yesu ni nani, yeye kama nani amekuja katika nchi yetu, ingawaje kwa kweli nyumbani kwao. Waliuliza maswali ya kejeli juu ya Yesu kwamba amepata wapi haya, amepata wapi haya, na ni hekima gani aliyopewa mtu huyu, na ni muujiza gani mkubwa unaotendeka kwa mikono yake. Wakazidi kusema itoshi kwamba huyu si mwana wa seremala, mwana wa Mariamu na ndugu yake Yakobo na Yuda na Simoni. Mpendwa mtazamaji, maswali yote haya yalikuwa yakilenga kumkataa Kristo na zaidi sana kumshusha hadhi yake, kwani anaweza nini na huyu tunamjua hata ndugu zake. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo mwenyewe alitambua kwamba walikuwa wakimkataa, walikuwa hawamkubali katika nchi yake, lakini hakuona shaka, bado aliwatazama wale watu kwa jicho la pekee sana. Alizidi kuwatazama wale watu ambao walikuwa na kiu na uhitaji wa kumsikia Mungu, waliokuwa na kiu ya kuhitaji ya kusikia neno la Mungu, waliokuwa na kiu ya kuuona ufalme wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, hata katika nyakati hizi za ulimwengu wa leo, wapo watu ambao wapo aina hii, ambao wanalipinga neno la Mungu kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya kumtazama fulani, kwa sababu huyu mtu ninamfahamu, kwa sababu huyu mtu nimeishi naye, kwa sababu huyu mtu mzazi wake anafanya kazi fulani. Wanashindwa kulipokea neno la Mungu katika roho na kweli kwa kutazama zaidi binadamu, licha ya kutazama kazi ile ambayo mtu kwayo ametumwa kuifanya. Mwenyezi Mungu anawatumia watu aina mbalimbali katika kufikisha neno lake. Anawatumia hata watu ambao tunaona katika jamii zetu pengine tunawadharau na pengine hawana thamani, pengine ni watu wa kawaida sana, pengine hata ni watu ambao hawajasoma, pengine ni watu ambao hata wakisimama na kutetea chochote ni watu ambao tunaona hawezi kusema chochote, watu dhaifu. Anawastahilisha katika kuifanya na kuitenda kazi yake. Mpendwa mtazamaji, jicho la Mwenyezi Mungu si jicho la kibinadamu. Anatazama zaidi undani wa mtu, anatazama moyo wa mtu, anatazama ule mwitikio wa mtu katika kuitenda na kuikamilisha kazi yake. Na ndio maana anapotutuma, hata Yesu alipochagua wanafunzi wake, aliwachagua akifahamu kabisa changamoto zao, akifahamu maisha yao, akifahamu pia na hata jinsi ambavyo wanawaza katika mioyo yao. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo aliwachagua mitume, aliwaita mmoja baada ya mwingine, aliwachagua watoza ushuru, aliwachagua wavuvi, watu ambao katika jamii ile walikuwa wakidharaulika, watu ambao katika jamii ile walikuwa wakitazama kwa jicho la usuda, jicho la ajabu.
Kwamba watu hao wanaweza wakafanya nini. Ni watu ambao walionekana hawana thamani. Lakini pamoja na hayo yote, Yesu aliwastahilisha, akawafundisha, akawaonyesha ni njia gani ya kulifikisha neno lake, njia gani ambapo watawagusa watu wa Mungu katika maisha yao. Kumbe pamoja na changamoto zote, lakini Yesu hakusita kufanya utume wake hata mara moja. Wengi walimkataa, wengi walimtupia mawe, wengi walimtupia maneno, lakini alifanya utume wake kwa moyo wa upekee kabisa. Wapendwa, kama mbatizwa, kila mmoja anatumwa kutangaza na kulihubiri neno la Mungu. Hatupaswi kurudi nyuma na kukata tamaa. Pamoja na changamoto ambazo tunakumbana nazo katika uchungaji wetu, na mimi na wewe kama mbatizwa, tunapobatizwa tunatumwa kwenda kutangaza neno la Mungu. Tunatumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri kwa maneno na matendo yetu kwa watu wa Mungu. Kumbe pamoja tunapobatizwa, tusisite kwenda kwa watu kuwahubiria kwa maneno na matendo yetu, tukidhani au kusikiliza maneno yao wanasema nini, unaona tutazama vipi. Kristu ameshakuwa ni taa kwetu, pamoja na yeye kukataliwa kwa namna moja ama nyingine, lakini bali aliendelea kuwa na moyo wa uchungaji. Hakujali, aliwatazama wale watu na kuzidi kuwaombea kwa Mungu. Hakukataa kazi yake. Kumbe mpendwa, mimi na wewe kwa ubatizo wetu tunapotumwa, basi tusisite kuitenda kazi ya Mungu kwa sababu ya kutazama macho na maneno ya watu. Tusirudi nyuma kamwe, kwani Kristo ndiyo taa yetu na yeye ameshatuonyesha njia ya kufikia kwenda mbinguni. Tuendelee kuitangaza na kuiwasha taa na mishumaa yetu ambayo tumeipokea siku ile ya ubatizo, tukimtazama Kristo na tukimwelekea na kumpa nguvu na kulitangaza neno lake bila ubishi na kwa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.